Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mimi naitwa Mchungaji Oral Sossi, ni askofu wa jimbo la Arusha Mashariki, na tumekuwa na conference ambayo kwa kweli ni nzuri sana. Wachungaji wetu ni kama 95% wameitikia kuwepo, na kubwa zaidi kuliko yote tumepata mwezeshaji ambaye hakika ametupeleka vizuri. Ameleta hamasa kubwa kwa habari ya uamsho, kwa habari ya kuifanya kazi ya Mungu, namna kuleta uamsho kwenye makanisa, utoaji kwa habari ya umisheni. Hakika amefanya vizuri sana kwenye maeneo yote, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake. Na pia tumekuwa na mgeni kutoka ofisi kuu ambaye ni mweka hazina mkuu wa kanisa letu. Amekuja na ujumbe wa askofu mkuu na amesema anazungumza kwa niaba ya askofu mkuu. Kuna mambo manne mazito ametuambia kwa habari ya kanisa letu. Lakini kubwa zaidi ni ujumbe wenyewe kwamba tupande makanisa. Na mimi ninavyoona sasa, kinachobaki ni kusimamia mambo ambayo yamezungumzwa kwenye kongamano letu. Namba moja ni kufuatilia mambo ya maombi ambayo yataleta uamsho. Namba mbili ni utoaji kwa habari ya umisheni na kwa ajili ya kuwa mwaminifu kwa idara zote na makanisa, kupeleka ile 20% makao makuu na fedha nyingine inayobaki kwa ajili ya utumishi wa kikanisa. Na kwa ajili hiyo tunaamini tunapokwenda tunakwenda na msimamo mpya kabisa. Nilisema mwezeshaji aliyokuja hakika amefanya kazi kama ameleta operation kwa ajili ya wachungaji wetu. La pili basi ni hii ujumbe wa askofu mkuu kupitia mhazini mkuu kwamba tukapande makanisa. Wametoka watu mbele ambao wako tayari kupanda makanisa, wengine manne, wengine watatu, wengine mawili, lakini zaidi sana mmoja. Kwa hivyo tunapotoka hapa kwenye makanisa yetu ni kusimamia mambo hayo, na zaidi sana kusukuma na kuweka nguvu kwa wachungaji wetu, na zaidi sana kupitia waangalizi wao kwamba makanisa yakapate kupandwa. Ndio kazi ya kufanya baada ya kumaliza kongamano letu. Asante sana.